Ndugu zangu Wanakamsamba, mimi mbele yenu naitwa Ombeni Nanyaro, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Songwe, lakini mjumbe wa bodi ya shule hii ya wazazi na mwenyekiti wa bodi hii. Kuna mengi ninayoyafikiria mbele dhidi yenu kwa nia njema. Ninaamini kwa yale ninayoyafikiria. Nikianza na kuwaambia imani yangu, kwa nini niko hapa leo. Kwenye hii dunia kuna mambo matatu ninayoyaamini. Ninaamini mambo hayo yanatufanya tuendelee kushikamana. Na kwenye CCM hayo yote yamemezwa. Mambo hayo ni yale yanayotufanya tukae pamoja. Kwenye CCM tunaishi pamoja, watu wa dini zote. Tukizungumzia swala la chama, swala la maendeleo ndani ya chama, basi utawakuta Wakristo na Waislamu wako pamoja, wameshikamana. Lakini imani yangu ndani ya nchi yetu kuna mambo matatu tu. Jambo la kwanza kuna Ukristo, jambo la pili kuna Uislamu, na jambo la tatu kuna CCM. Ukienda kwa ndugu zangu Waislamu, wanaamini kwenye elimu dunia, lakini wanaamini kwenye elimu ya dini. Na ndiyo maana Waislamu nao wana shule zao. Walifanya hivi wakiamini kwamba pamoja na mambo mengine wanahitaji kuishi. Lakini ukija kwa Wakristo wanaamini kwenye dini, lakini wana shule zao ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuwaelimisha wanajamii. Na shule zote hizi mbili za hizi sehemu mbili hazibagui Mkristo wala Muislamu. Ukiwa una sifa unapokelewa. Lakini Chama cha Mapinduzi nchi hii hakikubaki mbali. Naamini wakati kinaanzishwa, wakati nchi hii baba wa taifa anaichukua, aliamini kwamba kuna elimu ya kuwatoa watu ujinga. Ili Chama cha Mapinduzi kiweze kufanya vizuri, kilitenga jumuiya. Kibaki chama, ije jumuiya ya wanawake, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya vijana. Lakini katika hizi jumuiya, jumuiya moja ilipewa sifa inayobeba ule mzigo walionao ndugu zangu Waislamu, walionao ndugu zetu wa Kristo, ni jumuiya ya wazazi kwa ajili ya malezi ya watoto, kwa ajili ya malezi ya jamii na kuilinda jamii. Ukienda kwenye hizi shule zote zipo kwa ajili ya kuielimisha jamii. Sasa mimi imani yangu ni kwa nini nakipenda Chama cha Mapinduzi? Ninakipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu hakuna sehemu kinapotutoa kwenye msingi wa maisha ya binadamu mwenye akili timamu. Tunazingatia utu, tunazingatia usawa na tunazingatia mengi yale tunaostahili mwanadamu anastahili kuyapata. Hayo yapo kwenye vitabu vya dini na yapo tunayo sisi kama wana CCM kupitia jumuiya yetu ya wazazi. Leo hii sisi tuko tayari kumpokea mtoto wa yeyote na tutamuelimisha. Tunaletewa watoto wakiwa hawajui chochote, lakini wanaondoka wana maarifa tunayoamini sisi kama wana CCM kwamba yatawasaidia huko mbele. Chama cha Mapinduzi kitaendelea daima kuiongoza nchi yetu ya Tanzania, nikiamini kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, na kama unaamini kwa yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyatenga kutokana na jumuiya zake, basi jumuiya ya wazazi ni sehemu ambayo ipo kwa ajili ya kuandaa yale yote ambayo huenda hayawezi kuwepo katika maeneo mengine. Mfano, tuna shule za aina tatu. Tuna shule za Uislamu, tuna shule za Kikristo na tuna shule za serikali. Sasa kama umeshindwa kwenda shule ile, basi Chama cha Mapinduzi tulisema na sisi tumetega shule zetu. Tunao watu wengi sana wanatusumbua hivi sasa, wamesoma kwenye shule za wazazi. Kama ulisoma Meta ni shule ya wazazi, ulisoma Sangu ni shule ya wazazi. Angalieni ambavyo Chama cha Mapinduzi kimejipanga toka miaka ile nchi hii inaanzishwa.
Tayari tuna shule zetu ambazo tuko tayari kuwapokea watoto ambao wana ujinga uliopitiliza, wana utundu uliopitiliza, lakini tunawaelimisha. Leo hii tunao watu wengi ambao wengi wana sheria, madaktari na nini, lakini wengi wamepita kwenye shule zetu. Nikiangalia namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimefanya setup ya namna ya kuiweka jamii kwenye mstari, niwaambie tuendelee kutegemea makubwa. Chama kimeendelea kufanya vizuri, tuendelee kukiamini chama, lakini na wewe kawe mchango wa kukifanya chama kiaminike. Usiende kuwa mchango wa kukifanya chama kisiaminike. Na kama unajinasibu wewe ni Mtanzania, unaipenda amani ya nchi hii, amini Chama cha Mapinduzi kimetutoa mbali. Hapa tulipo ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, uimara wake na namna ambavyo kimeseti taasisi zake ili kuishape jamii kukabiliana na changamoto nyingi zinazotukabili ili tuweze kupata maisha mazuri. Mimi binafsi kila nikikutana na jambo la chama huwaga naangalia viongozi ni wakina nani, wana nia gani. Lakini nikiangalia vile vilivyoanzishwa na chama hiki kilianzishwa kwa madhumuni gani, walilenga kufanya kitu gani, ndio maana huwa na support sana. Nikikuta kama taasisi najua kabisa hapa kuna mchango wangu, ili chama kiendelee kuaminika, lazima niweke input zangu. Uwepo wangu mimi hapa ni kwa sababu ya uimara wa Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaambie watoto wazuri, wahitimu wetu wa mwaka huu ni kwamba sasa nendeni, jiaminini kwamba mnaenda kuvuka daraja. Kama ulikuwa hujawahi kufika Dar es Salaam, utajikuta umefika. Kama ulikuwa hujawahi kupanda ndege, utajikuta umepanda ndege pasipo wewe kujua kwamba unaenda kupanda ndege. Ni kwa sababu ya hatua zilizoko mbele yako ni kwenda mbele na si kurudi nyuma. Kwenda kijijini ni kurudi nyuma. Ngamwanyoka kukaya mwatali kumwa mapala. Azazi ati yeye hawana wawela wamwe. Ngano batukumonye mapala kuwa kumwana masi. Nga chandichiwe uli nomba kusuwela ukaya. Tusimwele kukaya. Naomba nitoe mapendekezo kwanza ili tuweze kuifanya shule yetu iwe ni shule ambayo itakuwa na mwingiliano. Hata kama ni misaada tunaweza tukawa tunaipata misaada kiurahisi. Tuangalie namna ya kubrand, yani namna ya kuifanya bidhaa yenye jina kubwa Kamsamba. Mnaifahamu ni bidhaa gani? Wazee, bidhaa yenye jina kubwa Kamsamba ni bidhaa gani? Mwenyekiti wa wazazi hajabaki nyuma, anasema ni mpunga. Inatakiwa tufanye mpango ambao tunaweka watu waamini kwamba kama mtu fulani ameonekana sehemu fulani na anawaambia ndugu zake, bwana, huu mpunga umetoka Kamsamba, tutawarahisishia nyie kufanya biashara. Mimi ni muumini wa kutumia akili kuliko mazoea. Ni muumini wa kutumia utandawazi zaidi kuliko kuamini kwamba hapana, hii tunafanyaga hivi. Tunafanyaga hivi mkiwa wapi, wakati gani? Mimi kukaa nje zaidi ya miaka 10, kuna kitu ninakiona kabisa katika mazingira haya tunaweza tukatumia nguvu kidogo kikatusaidia. Lakini katika utamaduni huu huu wa kucheza ngoma bado ndio asili yetu. Tunaweza tukatumia hizi ngoma zikawafanya vijana wetu wakaonekana, jamii yetu ikawa ni jamii inayopokelewa sehemu nyingine. Haya yanafanywa na watu wenye dhamira za dhati kuhakikisha kwamba kile cha asili cha kwao hakipotei. Sasa nitaomba mkuu wa shule, tutaanzisha program ya upishi. Program ya upishi. Sasa niombe kitu kimoja. Nitaomba kupitia shule yetu tuanzishe program ya mapishi. Wakina mama ni lazima mjue kupika chakula standard ambacho kitaliwa na kila mtu. Pale ukienda kula supu unakuta saa 1 kamili bado supu haijaiva. Jamani, hapa ni mjini. Wewe amka saa 10 ipike supu uone kama watu wajaje. Na watu wana utamaduni huu. Wanaambizana bana, ukienda sehemu fulani utakuta supu. Ukienda sehemu fulani utakuta supu. Siku ya kwanza ya pili unaweza usipate.
Lakini ni lazima tutengeneze mpango maalum kupitia shule yetu wa mapishi. Ufadhili utakuwepo, mtakuwa na access ya mikopo, yani mtapata mikopo. Hii mambo ya kusema mnapewa mkopo hamjui mnaenda kufanya nini, hii mimi naona ni kitu hewa. Sasa hivi ninawaambia wakina mama, anzisheni sehemu maalum ya kupika chakula tu, muone kama mtarudisha mikopo yenu. Lakini mkichukua mnaenda kufanya biashara ambayo haijulikani, hapo hakuna kinachofanyika, hiyo hela inapotea. Wakina mama mkiamua kwamba bwana, sisi kazi yetu itakuwa ni kupika chakula tu, na kila mtu akatambua kwamba kwenye jengo fulani lile ni jengo la kina mama Food Point, basi jueni kwamba tayari mmeshajijengea jina ambalo kila mtu atakayepita atajua kuna chakula. Kwa wale wanaopita Mikumi, mbuga ya wanyama, ukifika Mikumi kuna sehemu ni wakina mama tu wanapika vyakula. Hata ufike saa 8 za usiku pale, supu ipo. Kama haipo kwenye sufuria hili, basi kwenye sufuria lile iko pale. Wakina mama, unganeni. Nia yangu ya kuleta program ya mapishi shule hii ni kuwafanya hata wahitimu waamini kwamba biashara sio kutundika vitu kwenye store. Biashara ni chakula pia. Lazima kupitia mahafali haya tuelezane vitu gani hasa utakapopata mkopo unatakiwa kuvifanya, hasa kwenye mazingira kama haya. Ukikaa vibaya Kamsamba unaweza kulala njaa. Na Kamsamba ina jina kubwa. Na Kamsamba ndio sehemu inayoleta mchele mkubwa, mchele mzuri sana wenye sifa nyingi kule Dar es Salaam. Tunakula mchele first class. Yaani ule mchele, yani ukikuta chenga hauchukui. Wewe unatakiwa ule vile vilivyochomoka vyote vile vinapatikana Dar es Salaam. Unakuta kimeandikwa mchele wa Kamsamba. Watu wana mashine zao kule, wana upgrade vizuri, wanaupaka. Kama amenunua debe 20,000 pale, sisi kule tunanunua 55,000. Unanunua, unaenda unakula. Ni lazima kupitia shule yetu hii ianze kuleta mabadiliko kwenye jamii. Tuanze kuelimishana kupitia shuleni, kwa sababu tukielimishana mtaani hizo itakuwa lugha nyingine. Tunaelimishana kupitia shuleni. Wakina mama unganeni, tengenezeni maeneo maalum. Mkikopa mikopo ya halmashauri, basi kumbukeni kwamba kuna kupika vyakula, watu watakuja watakula. Lakini pia kuna mama amepika keki. Nimefurahi sana. Kilomita 100 kutoka Mloo mpaka huku unakula keki. Ni vitu ambavyo naona kabisa kwamba kuna watu wanahitaji kusapotiwa, wanahitaji misaada ili waweze kufika kwenye standard. Kwa bahati nzuri, kiongozi mkuu wa Bakeries Cake Association, yani watu wale wanaojihusisha na upikaji wa keki Tanzania, mwenyekiti wao ni rafiki yangu. Mama aliyepika keki nitaomba niwasiliane naye, nimuunganishe. Kama kuna uhitaji wa vifaa, basi hivyo vifaa aletewe ili aendelee kupika keki na utamaduni wa kula keki huko Kamsamba uendelezwe, kwa sababu keki ni chakula chenye ishara nyingi kwenye maisha yetu, kinatumika maeneo mengi isipokuwa msibani hasijai kuona. Ila sehemu zote za kwenda kufanikiwa, sehemu zote zenye kumbukumbu nzuri, basi keki hutumika. Watoto wetu wamependeza sana leo. Kupendeza leo, msiwaone ng'ombe pale kwamba maloli nsao, usini nsao papo. Sawa? Waombeeni hawa watoto waende mbali zaidi, watawaleteeni fedha nyingi wakifanikiwa, na mtafanikiwa. Dunia imeharibika, ni lazima tuendelee kuwaombea watoto wetu na ni lazima tuendelee kuwalinda watoto wetu na tuhakikishe kwamba tunawasimamia ipasavyo. Kwa hiyo wazazi, naomba niseme mimi binafsi natamani na napenda sana ni kuona watoto wapo katika mazingira salama na wanasoma yale wanayosoma wenzao. Na kwa wale ambao wameonekana wanafanya vizuri, basi msibweteke mkadhani kwamba mmemaliza. Ni lazima muendelee kupambana.
Kama unapataka division 1, endelea kuilinda hiyo division 1 kwa muda wako wote mpaka utakapokuja kuiona matokeo yako. Ni namna gani mimi na washirika wangu, ni namna gani mimi na washirika wangu nipo tayari kushiriki kwenye ajenda za kuiendeleza hii shule. Niliridhia mwenyewe kwamba nitakuwa mjumbe wa bodi na pia nitakuwa mwenyekiti, nami basi nashirikisha rafiki zangu kwamba bwana, nina ajenda Kamsamba. Kwa hiyo swala la kujenga bweni la wavulana naomba niwatamkie tena kwamba hilo litasimamiwa na litaanza kujengwa, litapatikana. Na hivi sasa hivi nafikiri tutaleta bati ili tuongeze vyoo. Tutaongeza vyoo alafu tutaongeza bafu. Yaani bafu sehemu ya kuogea, kwa sababu sijaiona. Hilo ni zoezi la haraka, lazima tulifanye, kwa sababu kuoga mtaani, kuoga nje usiku au muda wote ule ni hatari. Kwa hiyo nafikiri zoezi la haraka tulilonalo ni kuanza kujenga bafu la kuogea kwa watoto wa kiume. Nafikiri itapatikana pia bafu la kuogea watoto wa kike. Hivi ni vitu muhimu kwa ajili ya control, ya kudhibiti afya ya watoto. Kingine kikubwa ambacho natamani nikiseme ni kwamba ninafurahi kuona wazazi mmeendelea kuiamini shule, wana Kamsamba mmeendelea kuwaamini walimu, na walimu wameendelea kudhihirisha umahiri wao kwa matokeo yanayotoka, kwani shule yetu imeendelea kufanya vizuri. Natamani shule hii ianze kupata wafadhili. Wafadhili watakaofadhili vitu vingi kwenye shule hii. Na ndio maana nataka tuanze kwa kasi kuwashirikisha wafadhili ili at least mpaka kufika mwakani tarehe kama ya leo tuwe tuna vitu vingi vya kusema kwamba tumefanya. Mimi binafsi nitaendelea kutoa ushirikiano kwenu, na kuna mambo mengi ambayo nafikiri tutaendelea kuyasimamia. Vitu vingine ambavyo nafikiri vya haraka nitavifanya kuanzia kesho, kesho kutwa, ni vifaa vya michezo. Football, netball, volleyball. Naomba niwaahidi vifaa hivyo nitawaletea. Wakati naendelea kupambana na ujenzi nikishirikisha wadau wangu, ipo nawapenda sana wana Kamsamba, tuendelee kudumisha umoja na mshikamano, tukiamini kabisa kwamba nia ya Chama cha Mapinduzi ni njema kwa Watanzania. Enyi wahitimu, naomba niwaonye, mnasoma kwenye hizi shule, mnaenda kuwa wajuaji huko mnakoenda. Kamwe msithubutu kuandika vibaya mitandaoni viongozi. Kamwe msithubutu kumtukana mtu yeyote kwenye mitandao ya kijamii. Kamwe msithubutu kuitukana serikali, kwani unapoitukana serikali unakuwa unafanya kosa kubwa sana, kwa sababu uwepo wako hapo na utimamu wako ni kwa sababu ya serikali yetu hii ambayo imefanya mazingira ya wewe kuwa na akili hizo ulizonazo. Nawasihi sana vijana tulio wengi, tusikimbilie, tusitumwe kuiandika vibaya serikali mitandaoni. Twendeni tukaitumie mitandao ya kijamii kutafuta masoko, kutafuta bidhaa, hata kutengeneza maduka mitandaoni. Yaani wewe unaweza ukaja Kamsamba ukajua mzazi, mwenyekiti wa wazazi ana gunia 50 za mpunga ziko pale store hajatoa, unatuma mtandaoni, nina gunia 50 za mpunga. Unaenda kwa mzee pale ana ng'ombe 500, unasema nina ng'ombe 500 mtandaoni, unaweka na bei kabisa. Watu wanakuja, bwana, sasa hao ng'ombe wako wapi?
Wewe unaenda kwa mzee, mzee si ulisema nauza ng'ombe wako hata 10? Ndio, na wateja hapa. Hiyo inaitwa online business. Sawa? Kuna mtu anaitwa mmiliki wa mtandao mkubwa wa Amazon. Sawa? Yaani yeye watu wameweka tu vitu. Wewe kazi yako ni kuweka. Wewe kazi yako wewe ni weka tu. Ukishaweka weka bei yako. Ushamuuliza bwana, hii unauza shilingi ngapi? Anakuambia bwana, hii hapa nauza 5,000. Nakutafutia wateja. Kibiashara. Kibiashara wewe ukiwa mkulima hautaki kupeleka mpunga Mbeya. Na hakikishia wakulima wengi walobeba wenyewe mipunga yao kuipeleka Mbeya walifeli. Uongo kweli? Ngawafika pa Mbeya mpunga nyanga nti wachuka wote hao tutakulonda. Kwa sababu gani? Kuna watu umewaruka ambao ni biashara yao. Ukiwa mkulima kula cha shambani. Ukiwa wakatikati wewe kula cha barabarani kuanzia Kamsamba tu Mbeya, hicho size yako. Lakini ukisema bwana mimi umpunga nalima, nitaenda kukoboa mwenyewe niuze mchele, hawanunui ng'oo, kwa sababu biashara haiko hivyo. Hata Wachina wana viwanda vingi, lakini wale wenye viwanda hawaongei na hao wafanyabiashara wanaenda kununua bidhaa kule. Kuna watu wako katikati yao pale wanaongea nao. Unataka hizi ngapi? 500. Hizi ngapi? 20. Hizi ngapi? Kadhaa. Weka hela. Ndani ya siku mbili nakuletea. Kama hizi zimeisha, naambia bana hizi zimeisha, ziko mbili tu, basi nipe hizo mbili kwanza. Sawa? Kwa ukiwa kama kijana msomi, nyie watoto sasa eleweni. Kama ni mahindi, kama ni mpunga, piteni tu angalieni. Mna kawaida ya kuangalia kwamba mzee ule mpunga wake hajauza. Unamuuliza mpunga wako unategemea kuuza lini? Bwana, mpunga wangu ninategemea nikauza mwezi wa 7. Unaandika pale mtandaoni kwamba huu mpunga mwezi wa 7 tutatoa stock. Wanunuzi hawana shida na hilo, wanakuwa wanasubiria pale. Haya, kuna kitu kinauzwa kule, unasema bana kuna vitu viko kule. Kwa hiyo nyie kaweni sasa, watoto wazuri, nendeni mkafikirie kuwa sasa nyie ndio maduka, ndio wamiliki wa maduka wa bidhaa yoyote inayopatikana maeneo yenu, mpaka kuku kama wapo. Unajua kuna mtu amefuga kuku kule, anasema nina kuku kama 500. Ndugu zangu Wasukuma wengi wanafuga fuga kuku. Unafika kwa Msukuma anasema hawa kuku utawauza lini? Anaambia nitauza kuku mwezi wa 7. Shilingi ngapi ngapi? 20,000 20. Wewe unaenda kule mtandaoni unaandika nina kuku aina fulani wenye uzito fulani wenye kilo 5, 6, 7, nitauza kila kuku mmoja shilingi 30,000. Hiyo ni bei ya jumla. Reja reja 35. Una kila siku namtembelea Msukuma. Mzee unaendeleaje? Naendelea salama. Kumbe hajui wewe tayari kuna kitu kiko mtandaoni pale. Akisema kijana tayari, wewe unampiga simu, mzigo tayari, vipi nilete? Niingizie kwanza deposit. Yaani niingizie kwanza hela ya kuanzia. Unaingiziwa fedha, unamlipa Msukuma watu, anakukamatia kuku wote unapeleka. Unachukua chako unaendelea. Tunaelewana jamani? Nataka nawapitisha hivi ili at least tuseme hivi, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna watu aina zote. Ni lazima tuambizane mfumo rahisi wa kutoka kijijini kufika mjini kirahisi. Ukisema upande fuso hapa ukaitafute hela kule mjini ni ngumu. Katikati hapo gari imepata pancha. Au umefika mjini mpunga wako uko kwenye foleni ya siku 4 5 ya kukoboa. Hakuna anayekujua kukopesha hata hela ya kula wala kulala. Tajiri wa kijijini ukifika kule mjini unaonekana, sasa mzee huyu mkulima huyu bwana. Huku kijijini huku wala kuona amevuna mpunga mwingi. Lakini ni kwa sababu ndani ya siku 2 tu umekosa fedha ya kukustiri pale kwamba wewe na wewe ni mtu huko ulikotoka, basi hakuna wa kukusaidia. Nataka tubadilishe mifumo ya biashara, lakini hatuwezi kufanya hivyo kama hatujaanza kuandaa watoto. Mimi ndio maana naipenda hii shule na natumia muda wangu mwingi kuhakikisha kwamba nafika. Nilikuwa China juzi tarehe 4 nimefika, nimekaa tarehe 5, tarehe 6 nimekuja hapa. China nimekaa mwezi mmoja.
Nimekuja hapa, watoto wangu hata sijakaa nao. Mtoto ananiambia baba unaenda wapi, unaenda wapi? Naambia subiri, kuna sehemu naenda mara moja nitarudi. Na kweli nitarudi kesho na ndege yangu ya jioni kurudi Dar es Salaam. Hii ni kwa sababu vitu vyote tumeviweka kwenye mitandao. Ukiweka kitu kwenye mtandao, maisha ni rahisi kabisa. Kienge chako wewe kinaweza kikatafutwa na kikauzwa na watu wa zaidi ya 10. Wewe umetulia tu pale, wanapanda bei wenyewe mtandaoni. Kwa hiyo vitu vyote hivi naomba tujiandae. Kamsamba itaenda kutengenezea mazingira mazuri ambayo kila mtu atayafurahia. Baada ya kuyasema haya, kidumu Chama cha Mapinduzi! Hongereni watoto, niwatakie kila laheri kwenye mitihani yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.